Kwa waajiri wote nchini, hakikisheni mnazingatia kamilifu matakwa ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi, ili kila mfanyakazi mahali pa kazi afanye kazi kwa uhakika kwamba atakapopata matatizo ana msaada. Lakini pia jengeni tabia ya kujisajili kwenye mfuko wetu, ili mwe mnaweza kuleta taarifa za wafanyakazi wakati wote. Mkurugenzi mkuu alipokuja hapa alitamka haya kama ni changamoto. Moja, huwa mjisajili na mfuko, lakini mbili, huwa mtaki kuwasilisha michango kwa wakati, na pia huwa mtoi taarifa mapema kwa wafanyakazi, kwa wale ambao wanapata matatizo. Sasa maelekezo yangu kwenye eneo hili, fanyeni marekebisho ili muweze mjisajili kwenye mifuko, muwasilishe michango yenu, mtoe taarifa. Na ndio kwa sababu leo WCF imetoa tuzo kwa mwajiri anayetoa taarifa za mara kwa mara. Tumemwona hapa. Kwa hili ni jambo muhimu sana katika kukamilisha matakwa ya wafanyakazi wetu. Na kutotimiza wajibu huu ni kutotendea haki ustawi wa wafanyakazi wetu na kulemaza ufanisi wa mfuko. Management ya WCF iendelee kushirikiana kwa karibu na taasisi nyingine zote za serikali pamoja na wadau ambao wanashughulika na wafanyakazi. Lengo hapa ni kurahisisha mchakato wa usajili wa waajiri, ukusanyaji wa michango, lakini ulipaji wa fidia kwa wakati. Ushirikiano huu sisi tunauona kuwa ni muhimu kwa sababu unaenda kujenga zaidi mazingira bora ya kazi ili wafanyakazi wetu wapate kujihakikishia kuwa haki zao za msingi zipo. Kwa wadau wote ambao mko hapa, sasa tuhakikishe tunatekeleza mikakati mahususi katika kuzuia ajali zinazotokea mahali pa kazi, vifo na magonjwa yanayotokana na kazi mbalimbali. Tunazuiaje? Basi pale ambako panahitaji mitambo, tununue mitambo ambayo inaweza kueleza namna ya kujikinga kwa wale ambao wanafanya kazi ya kuiendesha mitambo hiyo. Lakini pia kuwa na semina za mara kwa mara mahali pa kazi ya namna ya kufanya kazi kwenye maeneo haya yenye matatizo na changamoto. Kwa kufanya hilo, mtaweza sasa kupunguza athari za kijamii, lakini pia za watumishi wetu bila kukwaza mwenendo wa uchumi wa watumishi wetu. Na hili nasema linawezekana. Kwa WCF mnapotembelea maeneo ya kazi, tembeleeni pia maeneo ya kazi ya watu wetu, muone, je, mazingira hayo hayatengenezi matatizo, changamoto, madhila kwa wafanyakazi wake? Na pale ambako kuna tatizo hilo, basi wamiliki, waajiri waeleweshwe namna ya kuweka zuio kwenye maeneo hayo.